Zile movement tu ambazo hazikuwa na mpango wa nini ambacho wanakihitaji Young Africans. Na hili ni tatizo ambalo Yanga amekuwa nalo tangu muda mrefu. Kwa bahati tu ukiwaambia ukweli wanachojua tu ni kukuambia wewe si wewe huwapendi au kuzungumza tu maneno yote ya kukukashifu, lakini ukweli ni kwamba Young Africans hawana mipango ya namna gani ambavyo wanaweza kutengeneza nafasi za magoli. Chini ya Sead Ramovic, Yanga inasifiwa imefunga magoli mengi, magoli 18. Lakini kwenye magoli 19. Lakini magoli 19 ambayo wamefunga ukijumlisha na goli kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal, magoli 14 yote wameyafunga wakati wameenda kushambuliwa wakapokonya mpira wakaenda kushinda. Manake ni magoli ambayo yamepatikana kwenye ule msingi wa kumshambulia mtu kwa kumstukiza. Maana na hivyo ndo timu nyingi pia zinafunga magoli aina hiyo. Kwa maana mtu akiwa anakushambulia, ukipokonya mpira ukienda kumshambulia kwa haraka, wachezaji wake wengi wanakuwa hawapo kwenye natural position. Kwa hiyo kuna space nyingi ambazo unaweza kuzitumia kutengeneza nafasi ya bao. Magoli mengi wamefunga kwenye mtindo huo. Sasa kwenye mtindo wa aina hiyo wa huo hawakupata pia mashambulizi ya hivyo kwenye mchezo dhidi ya MC Alger. Kitu ambacho kimekuwa kigumu kwao kwenda kutengeneza magoli. Kuna vitu vitatu ambavyo Yanga wanapaswa kuvifanya kwenye eneo lao la mbele. Kwanza ni lazima wachezaji wapunguze ubinafsi. Kwenye eneo la kuanzia kiungo ushambuliaji kwenda kwenye eneo la ushambuliaji. Kwanza wapunguze ubinafsi. Wajue kwamba pale wanaipigania Young Africans. Yaani hakuna mtu, yani kuna ile hali ya kwamba kila mtu anajipigania, lakini wote mnapigania maslahi ya kitu hiki kimoja, kwamba taasisi lazima isonge mbele. Hicho kwanza wachezaji wote wanapaswa kukijua. Cha pili ni lazima kila mchezaji atekeleze majukumu yake ipasavyo. Kwenye eneo la Young Africans la ushambuliaji imejigawa. Yaani kuna watu ambao wanataka kufanya vitu reality, wafanye matokeo yapatikane, na kuna watu ambao bado wanapata nafasi ya kucheza lakini ni kama bado wao wenyewe hawajajua nini ambacho wanakuja kukifanya uwanjani. Kitu kingine cha tatu ni ubunifu wa timu nzima kwenye eneo la kushambulia. Yaani hamwezi kuwa mnashambulia shambulia tu, mnashambulia shambulia tu. Ni lazima muwe na mpango mkakati mzuri wa namna ya kutengeneza nafasi dhidi ya mpinzani ili muweze kupata mabao. Hata kama timu mnaocheza nao ni dhaifu. Kama mnashambulia tu kiholela holela bila mpangilio ni ngumu kupata magoli. Sasa mnacheza na MC Alger ambayo ina wachezaji wazuri. Maanake mnavyoenda kushambulia ni lazima muwe na utulivu na kujua mna mipango gani ambayo inaweza kuwasaidia kwenda kutengeneza magoli, kitu ambacho kwa Young Africans hatukuona.
Haukukiona.
Yes.